Ngoja nikuambie kitu, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako wewe. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Wacha niongee na wewe taratibu, na huenda ni kikubwa kuliko cha Daudi. Mwambie mwenzako, lakini umeshindwa kukisimamia, unayumba huku na huku. Daudi hakuyumba. Wangapi wanajua Daudi hakuyumba? Kuna mahali Daudi hata familia ilikaa tofauti na yeye. Familia ilikaa, hujanielewa. Marafiki walikaa tofauti, lakini imani ina uwezo wa kuponya kidonda kilichoko mguuni, kikaenda kuponya wagonjwa walioko hospitali, ikaenda kwenye zizi ikainua ng'ombe ambao hujawahi kuwaona. Imani ina uwezo wa kuchipua mbegu zilizokaa miaka na miaka. Hey, naomba uandike. Imani ina uwezo wa kuchipua miujiza iliyokaa miaka na miaka hujawahi kuona. Imani ina uwezo wa kufuta majonzi ya familia nzima. Imani ina uwezo wa kujaza magari nyumbani kwenu. Angalia, unaangalia mazingira. Mazingira unayoyapita sio rafiki. Haiwezi kuwa rafiki kwa sababu shetani sio rafiki yako. Nasema hivi, mazingira unayoyapitia ya kuchenjiwa na kila mtu hayawezi kuwa rafiki, kwa sababu mwendesha kocha wao au mwenyekiti wao sio rafiki yako, wala hajui thamani yako. Anayejua thamani yako ni huyu uliyemwamini. Mwambie mwenzako, angusha hata mamilioni, angusha hata magari, angusha kila kitu kilichoko dunia hii, lakini sio Yesu. Nataka nikwambie, Nuhu aliambiwa na Mungu, tengeneza safina. Kilichokuwa kinaleta muunganiko wake na Mungu si kwamba Mungu alikuwepo duniani, alikuwepo kule kule aliko. Kaambiwa tengeneza safina kwa sauti, sio kwa kupelekwa polisi. Nuhu akatengeneza safina, watu wakakaa ndani, mvua ikaanza kunyesha bila matokeo ya mvua. Hata kama boti ilikuwa imetoboka, umesahau tundu, kwa sababu una imani Bwana anaendelea kuziba. Tatizo la watu wa sasa, wanaogopa mapito, imani zinaanguka. Maneno ya kukata tamaa ni mengi, maneno ya kurudi nyuma ni mengi. We ulifikiri unavyokuja kuomba hapa, shetani ni rafiki wa baba yako, ni rafiki wa mama yako, ni ndugu yake? Unavyokuja kuomba hapa, ujue kwamba kuna jambo kubwa katika ulimwengu wa roho ambalo linafanyika, ambayo shika, ambayo akili yako Akili yako sio rahisi ielewe kwamba Mungu anafanya nini katika imani. Uliyemwamini anapigana na vitu vya hatari. Mwambie mwenzako hivyo. Na vita anavyopigana huvijui wewe. Laiti ungefaulu wa kuonyesha moja tu. Watu wa imani wanaomwamini Yesu ni watu hatari sana, lakini hawajielewi. Watu wanapita katika bahari, maji yanajizuia, watu wanavuka. Watu hawana ufahamu mpaka sasa hivi wanasoma, sijui wanasema ilitokea zamani, ilitokea. Wewe juzi juzi ulitaka kuuawa usiku, lakini Bwana alituma majeshi. Walioshangilia ndio hao walitumiwa majeshi. Hapo jana ulitakiwa kuwekewa sumu uende, lakini Bwana alikuja akamchanganya huyo mtu wa kuweka sumu. Kwenye kiti cha unachokikalia ofisini, wamekwenda hadi wamekalia maiti kwa ajili yako. Kuna watu hawajalala, sio kwa maombi, wamelala makaburini. Ndugu zangu, vita vya kiroho ni vita hatari. Na kwa nini unaogopa? Vikianza kuonyeshwa kidogo hapo mbele, wewe ndio unakimbilia kwa Kalimanzira. Ukianza kuona, he, mbona nilichokiomba ndio hii na kinatetemesha. Sikia nikwambie, wakati Yona yuko kwenye tumbo la samaki, niangalie vizuri, unaniona? Yona yuko kwenye tumbo la samaki, imani yake hajapoteza. Ameanguka lakini imani hajaangusha. Hebu naomba uinuke, simama. Nenda kamwambie mtu aliyoko mwisho kule, na huyo aje amwambie, wakati Yona yuko kwenye tumbo la samaki hakupepesuka, hakuyumba, hakuhamahama. Alimwambia, wewe ni Mungu, najua wewe ni Mungu wa rehema. Mweleze vizuri, alafu mwambie Yona, muendelea kumtamkia Yona. Yona wakati ameanguka hakuanguka imani. Mwambie, kwa nini wewe unatupa imani kabisa? Eh? Kwa nini unaweka imani chini? Mwambie Yona, mwambie Yona. Yona alikuwa katika hali ya kufa. Yona alikuwa katika hali ambayo sio salama. Hawezi kutembea kama wewe ulivyo, amebanwa kila mahali. Lakini imani yake ilikuwa hai. Amebanwa mwili lakini imani iko hai. Horapa shakarosa rima indadabo. Mwambie, kwa nini unatishwa na samaki? Kwa nini unatishwa na nyangumi? Atakutapika, yuko huyo uliyemwamini. Yuko uliyemwamini. Ndio mwenye nyangumi, ndio mwenye samaki, na ndio mwenye wewe. Wewe ni mali yake. Watu wengi wanapopita kwenye shida, hata unaona wengine sasa imani imetoka, hata nguo hazifungwi. Unaona mtu hawezi kuchana nywele tena, hawezi kupaka mafuta tena. Unajua watu wanashindwa kuelewa, sio vitu vimeanza kuja, ni hata ardhi haikuanza kuja.
Hata bahari haikuanza kuja, ni imani ndio imetangulia. Hawa watoto hawakuja tu, imani ndio ilitangulia. Yona anapita kwenye shida, kwenye tabu, imani yake aliyoamini ilimgeuza nyoka, ilimgeuza samaki akaelekea huko. Ngoja nikwambia, haikuwa rahisi kumkamata Yona bila yeye kuwa na imani. Unaweza kuwa wewe ni mtenda dhambi haswa, wewe ni kubuu, umeshindikana, lakini hujaangusha imani. Mtu ambaye hana imani kabisa ametoka, na mtu ambaye ameanguka lakini ana imani, yupi anaanza kupona? Kwa nini? Imani ni hakika ya mambo. Huyu ambaye hana imani ana shida, maana mpaka aamini. Asipoamini atasota. Ukiona wale waliopona haraka haraka, kina Zakayo, Yesu akaongea nao. Wangapi wanajua Mungu aliongea na Zakayo na akamtaja jina? Nini kimesababisha? Mimi naona ni hela. Mimi naona ni ufupi. Mimi naona ni matendo ya kupanda juu ya mti. Wako wengi walining'inia juu ya mti, lakini Yesu akaongea nao. Tatizo la mtu hajui neema. Hajui neema ya kuamini ni iko wapi. Neema ya kuamini, uponyaji uko pale pale. Yule kahaba aliyekutana na Yesu wakaongea, nini kimefanya mawasiliano yawe mazuri? Yule kahaba pamoja na kuwa alizaa na kijiji kizima, ana nini? Ngoja nikwambie, Yesu haendi, aliwaponya wale wenye haja. Huyo kahaba alikuwa na haja. Huyo mwizi au wezi watoza ushuru wana haja. Ndio maana alisema walio wazima hawahitaji, hawamuhitaji nani? Sema daktari. Wagonjwa ndio wanamhitaji daktari. Nikuulize, unajitambua? Nikuulize, unajitambua? Unamhitaji daktari? Amini. Kabla hujaweka imani yako kwenye matendo, amini basi kwanza. Itakapo Yesu alivyomkuta Zakayo juu ya mti, ilikuwa bado hakuna matendo. Alikuwa anaamini tu. Alivyomsemesha, imani ya Zakayo ikaanza. Yule mwanamke Msamaria walibishana na Yesu pale, lakini Yesu hakuwa anatafuta yeye aamini, alikuwa anamwamini Yesu, lakini hamjui. Halo, Yesu alikuwa anatafuta huyu mama amjue ndiye. Ndiyo maana anamwambia, je, wewe ni mtu mwenye maji makubwa kuliko hiki kisima cha Yakobo baba yetu? Akamwambia, mimi ndio mwenye maji mengi sana. Nataka uelewe leo, yule mama Msamaria alikuwa na imani, isipokuwa hamjui aliyemwamini. Mpaka umlete Kutoka Yakobo, ajue kwamba huyu Yesu, waliongea na Yesu, ajue kwamba Yesu ndiye alikuwa ndani yake, ndani ya Yakobo, ndani ya Ibrahim. Nataka niongee na nyinyi leo. Wanafunzi wa Yesu, naruka pale, wanafunzi wa Yesu walikuwa hawamjui Yesu kwamba Yesu ni yupi, wakawa wanaongea, huyu ni Eliya. Wewe usione Yesu aliwauliza watu unisemaje, alikuwa anawauliza nyewe mnanisemaje? Yesu akachukua muda akaenda mlimani na wanafunzi wangapi? Watatu. Akaenda akajifunua, akasema nataka leo muone kichurichuri, kichurichuri kekundu. Leo nawaonyesha kekundu. Nyinyi si mnamtaja Musa eh? Na wewe mnamtaja nani? Eliya. Sasa namuita Eliya, Eliya, Musa. Aya, akawauliza nani boss? Nani boss sasa? Yaani ungeshangilia nani boss? Sikiliza nikwambie, acha mashaka. Uliyemwamini ndiye aliye ndani yangu ndiye. Acha kukaa humu ndani kwa mashaka. Acha kukaa kama uelewi. Hapa ni nyumbani kwako, hapa ni kwa baba yako. Hebu ngoja nikuimbie. Atawale, atawale, tawale. Kanisa imba. Angu atawale. Ya yako, mwachie Yesu yeye atawale. Watoto wako, Tawala hekima zetu, tawala baraka zetu ulizotupa Bwana, tawala majaribu tunayoyapitia, tawala Yesu, tawala Baba, tawala Baba, tawala midomo yetu, tawala midomo yetu, tawala mashamba yetu, tawala Baba, tawala Baba, tawala wafadhili wewe mwenyewe, tawala wafadhili wetu Bwana, tawala tunavyovifanya Bwana, tusijitawale sisi wenyewe. Ibarobobobobo. Tawala Baba, tawala Baba, tawala Yesu, tawala madeni, tawala madeni yetu, tawala tunakodaiwa, tawala Baba tunakodaiwa, tawala Yesu, tawala mabenki, tawala Baba, tawala, tawala walevi, tawala unakopita Bwana, tawala barabara zote, tawala, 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 tawala sauti zetu, tawala fahamu zetu, tawala Yesu, tawala Baba maombi yetu, tawala na hekima yako, tawala Baba, tawala ulizotupa Bwana, tawala tunakokwenda, ukatawale Baba. Robo shandarabo ikiribo shaba, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala afya zetu, tawala magonjwa yatuliza wewe, tawala madeni, tawala Baba, tawala. Oh, tiisha bahari, tawala bahari, tawala manyoka Bwana, tawala masimba, tawala tembo, tawala Bwana. Sisi ni mali yako, sisi ni watoto wako, sisi ni watoto wako. Tawala magari, tawala ajali, tawala Jehova. Iyo roba oshamba ikairibo baba, tawala, tawala furaha Bwana, tawala na huzuni zetu, tawala na huzuni zetu, tawala Bwana, tawala mamlaka, tawala mamlaka Bwana. Hiyo haleluya, haleluya. Keti. Umegundua kwa nini Yesu anashindwa kutawala kwako? Umegundua shida? Kwa nini anashindwa kutawala? Anashindwa kudhibiti unachokipitia. Shida ni nini? Shida ni nini kanisa? Imani. Na uache kuzoeana na Mungu ukisema naamini naamini, alafu hauamini kitu. Acha mazoea. Kwa nini Yesu hawezi kutawala majaribu yako? Majaribu ndio yanakutawala. Kwa nini? Ni kwamba Yesu hawezi kuambia bahari nyamaza? Eh? Hawezi kuambia maadui zako hey! Kwa nini unapita pagumu alafu Yesu atawali? Yesu anaondoka, anakuacha kabisa. Nataka nikuambia kitu kimoja. Angusha hata nywele za kichwa, poteza meno, poteza kucha, lakini usimpoteze Yesu. Yesu hawezi kutawala hasira. Nauliza, Yesu hawezi kutawala hasira? Kwa nini anashindwa kutawala? Eh? Anashindwa kuingia kwa sababu hapitii mguuni, anapitia imani. Hapitii kwenye mawazo yako. Mawazo tunayowaza sisi, tunawaza tofauti na Mungu.
Kurudi kwetu nyuma na kukata tamaa ni kwingi. Kurudi nyuma, yaani Misri kwa Wakristo wengi ni karibu, kwa sababu wanaogopa majaribu. Unasoma majaribu yakikujia we mwenyewe ndio unageuka unaelekea wapi? Unasoma kabisa. Wana wa Israeli walipigwa jangwani eti na Mungu. Wana wa Israeli hawajaja na inaitwa coach nini? Mtei coach. Halo. Hawajaja hii ingine inayotoka Babati na Dar es Salaam. Inaitwaje hiyo? Hiyo basi mliopanda kwenda Dar es Salaam inaitwaje? Wana wa Israeli unaowasoma hawajaja na Air Tanzania. Uachege marinjirinji. Unaenda unaangalia Air Tanzania inainuka hapa inabeba watu. Kina Musa walikuja by foot. Na ndiposa wakaamini wale wa Israeli katika kila nchi inayotengeneza silaha kubwa kubwa kuna Mwisraeli pale. Katika kila nchi inayotengeneza magari kuna Mwisraeli pale. Come on, na wewe leo ukawe Mwisraeli. Acha kuwa mtu wa hovyo. Naongea na wewe hata kama hutaki kuelewa. Ukawe Mwisraeli, acha kuwa mtu wa ovyo. Katika wana wa Israeli kulikuwa na watu wanatokwa damu. Kulikuwa na watu wagonjwa wenye maoperation. Lakini wanaangalia mbele. Waliokuwa wanazalisha Waisraeli ni wakunga wa kienyeji waliofundishwa na Mungu. Ai, sijui kama mnanielewa. Alafu unasoma umeshindwa kukusanya imani yako ikapiga sasa itengeneze daktari. Anasema vaeni silaha zote. Efeso 6:10. Mnavaa silaha gani wakati uamini? Silaha zinawekwa wapi? Mwambie mwenzako anguka kila kitu lakini sio imani. Maana ukianguka Bwana ameweka mbele mara 7 hicho ulichokiangusha. Naongea na wewe. Bwana ameweka mbele mara 14 kitu ambacho utakiamini. Pe mwenzako high five namna hii. Kila siku acha kuamini walioanguka kwamba uko katikati yao. Amini walioshinda. Daudi aligeuza sura ya familia yao. Sura ya kijiji chao. Na kuja kwako sura ya kata yao. Na kuja kwako sura ya wilaya yao. Sura ya mkoa wao. Alafu sura ya nchi yao. Alafu mwisho sura ya dunia. Leo ndio unamsoma Daudi. Kama mnao haujanielewa. Kwa nini unaamini wewe ni mtu mdogo tu? Unaamini wewe ni mtu mdogo tu? Vipakapaka hivi havipigwi na fimbo, vinapigwa na imani. Wewe unajua mpaka Yese, mpaka Daudi ni maskini wangapi walipita kwenye hiyo familia? Lakini katokea mtu mmoja kama wewe asiyeamini maneno ya kukatisha tamaa, asiyeamini kuna kitu anakishindwa kwa jina la Yesu. Hata aliposimama na Goliati alimwambia, nakujia kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi ya Israeli. Mwambie mwenzako, hata kama mtu ni mrefu nampandia kwa ngazi. Yaani maana yake ana kila kitu lakini nampandia kwa ngazi huko juu. Kwa nini unamsubiri mtu?
Anakutesa na yuko juu, si upande huko huko. Aliye juu. Oi, watu wengine wamelala tu humu ndani. Sikiliza, nataka nifufue imani yako. Hivi unajua umekata tamaa, unaangalia majaribu, hujui kama wewe ni tajiri una mandege manne. Wewe ni mtu wa kumiliki maviete. Lakini hivi sasa viete unayoona ni nyoka mweusi tu pale nje. Nyoka mweusi na paka wanalia usiku ni Hivyo vita havipigwi kwa kupiga piga simu. Kaa chini, mwambie Mungu nataka kuamini. Unaye Baba, unaye Baba, unaye Baba, unaye Baba, katika kutanga tanga, unaye Baba, unaye, hakika unaye Baba, unaye Baba katika kuyumba yumba, unaye Baba katika ugonjwa wako, unaye Baba, hakika unaye Baba. Unaye Baba, unaye Baba, unaye Baba, hakika unaye Baba. Anaye nguvu, hakika anaye nguvu, anaye nguvu, hakika anaye nguvu. Anaye pesa, hakika anaye pesa, anaye dola, hakika anaye dola. Anaye pesa, hakika anaye pesa, anaye euro, hakika anaye euro. Analo jeshi, hakika analo jeshi, analo jeshi, hakika analo jeshi. Analo jeshi, analo jeshi, hakika analo jeshi. Analo jeshi, hakika anaye jeshi, analo jeshi, hakika analo jeshi. Akiamua, hakika analo jeshi, Analo jeshi. Ukiamini hakika analo jeshi, analo jeshi, hakika analo jeshi. Analo jeshi, hakika analo jeshi, analo jeshi, hakika analo jeshi. Ni Mungu wetu, ni Mungu wa majeshi, ni Mungu wetu, hakika analo jeshi. Ni Yesu wetu, hakika analo jeshi, ni Yesu wetu, hakika analo jeshi. Anasikia, hakika anasikia we, ni Mungu wetu, hakika anasikia we. Ukiamini hakika anasikia we, ukiamini hakika anasikia we. Atakujibu, hakika atakujibu we, atakujibu, hakika atakujibu we. Anayo majibu, hakika analo jeshi, analo jeshi, hakika analo jeshi. Haleluya! Wangapi wanasema hapo ndio penyewe? Wangapi wanasema Mungu analo jeshi? Yeye ni Mungu wa majeshi. Yaani nataka nikwambie, ukiamini akienda kwa adui yako, hiyo vita itakayopigwa, shika macho hivi, sitaki kuona, sema sitaki kuona. Akienda kwa adui yako utafunga macho, kwa maana akiachilia hata kanusu jeshi karobo, unatetewa mpaka Washington DC. Nimesema anguka kila kitu, lakini sio imani. Ngoja nikwambie, imani yako ndio inatengeneza majeshi. Ikishatengeneza majeshi, wanakwenda wanafyeka njia. Uliwahi kuona wanajeshi wakifyeka mahali? Bunduki iko hapa, hautumiwi watu wa kawaida, wanashushwa majeshi. Mungu hatumi vitu vya ovyo ovyo ndani ya imani. Wewe akikutumia ha, Nchi ya pili itajua kweli mnaye Mungu. Watu wa jirani yako watajua unaye Mungu. Ndiyo maana Mungu akikupa wanasema haya ni majeshi gani? Maana tumezoea majeshi ya Ibilisi, ndio maana wanakuita Freemason. Oh, haujanielewa kitu. Ukija ukiolewa hapa kama yule mwanamke Msamaria, watajiuliza ni nini? Rahabu ulikuwa unamuona ni kahaba wa mji, lakini Bwana alifanya kitu akamweka pembeni. Kumbe wakati unatengwa, anguka kila kitu, lakini usipoteze imani. Ukipoteza imani umepigwa. Mungu anasema hana haja na watu ambao hawajielewi, hawana haja na watu ambao hawana shida. Ana haja na mgonjwa. Ndio maana alisema hawahitaji watu wa kawaida ambao wanasema sisi ni Wakristo, sisi tumeamini. Hahitaji hao watu. Anamhitaji mtu anayevuka mipaka. Anamhitaji mtu ambaye anavuka mipaka ya imani. Unajua, ngoja nikwambie, madhaifu ulio nayo hayawezi kuisha bila kuamini. Niliwahi kuambia, wakati wewe una madhaifu fulani fulani, Mungu anaweza kukuponya kichwa ikabaki tumbo. Tumbo haliwezi kupona usipoendelea kuamini. Ukiamini, yale mabadiliko makubwa yanafuata na makubwa na makubwa. Ngoja nikwambie, unaweza ukaoza mwili. Nina mama mmoja hapa anatembea hapa, huyu mama huyu ana nywele nyingi, alioza mwili na mlimuona kanisani, lakini alikuwa anakuja kanisani na ameoza mwili. Kila mtu alikuwa anamuona kwamba kapoteza maisha, lakini ndani yake anaye imani. Ile imani iliyoendelea kuwa kubwa, vidonda vilikauka na sasa haonekani kama ana vidonda. Deni ulilo nalo haliwezi kukauka kwa kuongea hovyo. Huu maskini ulio nao huwezi kukauka hivi. Hii tabia ulio nayo haiwezi kuisha. Ukipoteza imani umeangusha lulu. Yesu alifananisha ufalme wa Mungu kama lulu. Yesu alifananisha ufalme wa Mungu kama mtu aliyeona akaenda akauza kila kitu alichonacho akaja akanunua. Alifananisha imani. Yesu alifananisha na mtu aliyeona shamba zuri akaenda akauza kila kitu kwa imani akaja akalinunua. Mtu huyu ambaye anamwamini Kristo, kuanzia leo nasema hatawahi kuwa chini. Leo safari ya kwenda juu imeanza. Wangapi wananielewa? Safari ya mabadiliko imeanza. Nikikuuliza swali, uliwahi kujua kama wewe utanunua gari? Uliwahi kujua ugonjwa uliokushika kama utapona? Uliwahi kujua utaoa au kuolewa? Hizo hatua unatakiwa kuziangalia na kuzielewa. Uliwahi kujua kama utafungua fremu ya duka? Uliwahi kujua kweli wewe na sementi ni wandugu? Uliwahi kujua unaweza kununua nondo wewe? Uliwahi kujua utaenda saluni wewe kunyoa au kusuka? Kuna wakati ulikuwa unaona wanaosuka ni hao hao, kumbe yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,